Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
E bwana, hodi humu ndani wazee. E bwana bro, mambo vipi?
Safi, mambo.
Shwari.
Shwari shwari kabisa.
E bwana E bwana, tumekuja nyumbani kwenu, tumevamia kidogo.
Naam. Naam. Sijali, karibuni sana watu wa PTTV eh?
PTV Tanzania.
Okay, asante, karibuni sana.
E bwana, inasemekana bwana baba mzazi wa Meddie Kagere anapatikana humu ndani. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Karibuni sana.
Sawa sawa.
Mnaweza kaongea naye, haina shida.
Sasa basi tungeomba tupeleke moja kwa moja tuweze kuzungumza na baba mzazi wa Meddie Kagere.
Ah, haina shida.
Kameramani bwana, twende moja kwa moja bwana. Naona haya ndio mambo mazuri. Mtazamaji, mlango unafunguliwa bwana. Ah, asante sana eh. Anakuja huyo. Mtazamaji, ni kwamba kile kitu ambacho ulikuwa ukisubiri ndio kile ambacho unakiona pale mzee.
Huyu ndo baba Kagere.
Huyu ndo baba Kagere.
Naam, huyu ndo baba Kagere ambayo inasemekana kwamba ni baba Kagere ndio huyu hapa.
Mzee, heshima yako.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mzee, umekuwa adimu sana. Tumekuja hapa, bila shaka tutazungumza vitu vingi sana. Naomba utupeleke sehemu ambayo itakuwa ni maalumu kabisa kwa ajili ya kupiga stori na wewe mzee Kagere.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa mfano labda ingetokea Meddie Kagere kutokuwepo Tanzania na kusakata gozi, mzee ungemtafutia wapi?
Mimi nisingemjua sasa, nisingemjua Kagere. Sasa ningemjuaje? Lakini kwa sababu alikuja huku, yani Mungu alimleta ili aonane na mimi.
Sawa sawa, wanasema yaliyo peupe ni yetu, yaliyo sirini ni ya Mungu mwenyewe.
Mungu alimleta tuonane Kagere. Sio kwamba ameanzia Tanzania. Tanzania amekuja ni Mungu. Nchi zingine mimi sizijui, lakini yani inaashiria kwamba Mungu alimleta tuonane na mimi. Kwa sababu na mimi niko Tanzania na nimezaliwa hapa.
Sawa sawa. Bwana, hiyo ni hayo ni mambo ya Mungu mwenyewe. Bila shaka mambo yanaweza kama mazuri kwa sababu kama hivyo dalili zimeshaonekana, Kagere kaja Tanzania na ndo baba umepatikana huku. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya Mungu ambayo inaweza katimilika.
Ningefurahi mimi Kagere kama ingeonekana kwamba ndio baba yake mimi, awe Mtanzania. Awe Mtanzania, aache kumuita eti mtoto wa Kinyarwanda. Mtoto wa Kinyarwanda. Ningefurahi awe Mtanzania, waseme kwamba Kagere Mtanzania.
Sawa sawa.
Nashindwa kuelewa.
Kagere alikuahidi nauli na hajatuma.
Akutuma nikatafuta ya kwangu nikaja. Na najiuliza, je, ningekuja kama sina ndugu huku ingekuwaje? Ningefanyaje? Hata jina langu limekufa kwa sababu ya Kagere. Nikaona sasa hii afadhali niende moja kwa moja. Lakini mtu niye kwenda kumuona ndio hivyo. Ndio maana nimesema kwamba ngoja nitangaze watu wajue.
Kwa nini Kagere anakwepa kuonana na wewe?
Sijui sasa. Hapo ndi nashindwa kuelewa ni nini. Na yeye labda hataki ushirikiano kwa sababu anaonyesha ushirikiano hataki.
Mzee, huoni kama inakupa wakati mgumu sana? Watu wanaweza kukufikiria tofauti na unavyofikiria wewe.
Kwa sababu mimi Kagere simtaki kitu. Kagere ni ile tu kwamba mimi ningemuona tukaongea. Kama kweli ni mwanangu au sio mwanangu.
Na umpe historia ilikuwa kuwaje huko katika pita pita zako mzee.
Mimi sio kwamba eti Kagere kwa sababu yeye ana mali ndio maana nimemfuata, hapana. Mimi kama angekubali ni tukaongea tukamaliza, haina shida, simtaki kitu, namwacha kwamba yani aendelee na shughuli zake na mimi niendelee na shughuli zangu. Mpaka nimefikia umri huu sikuwa na Kagere. Kagere yani yeye ni mtoto, mimi ni mtu mzima. Sasa ya nini kwamba namfuata Kagere ili nifaidike? Hamna.
Kwa sababu kwenye mitandao maoni yamekuwa mengi sana kwamba mzee kwa nini ameibuka siku hizi baada ya kuona Meddie Kagere ameshajizolea umaarufu mkubwa sana.
Hii ya kusema kwamba amepata umaarufu, hii ni Mungu amempa, ni riziki yake. Siwezi, mtu hawezi kuizuia. Kwa hiyo kama yeye tungeonana tukaongea, haina shida. Mimi tungemalizana tu basi.
Sina mengine. Sio kwamba umaarufu wala nini amna au story amna. Ajue kwamba mimi ni baba yake. Hata kama akitaka tupime nani DNA, mimi nakubali.
Uko tayari kama kupima DNA?
Mimi nakubali tupime tumalizane. Sina shida. Sina shida. Kwa sababu Kagere yeye sasa hivi hata ukimpigia simu hataki kupokea. Sasa tuongeaje na mtu ambaye hapokei simu?
Kwa sasa hivi ukimpigia simu hapokei.
Hapokei. Anakuwa hapokei kabisa yani. Unaacha tu kwamba yani hivi vyombo vya habari vitamfikia kwa sababu ni vitu ambavyo vinatangazwa dunia nzima, Tanzania nzima, lazima ameshajua kila kitu. Na kama ni mtu mwelewa atanitafuta. Na mimi niliumia sana jana alivyopiga penalty akashindwa kufunga, niliumia. Niliumia kama ndugu yake, kama baba yake, niliumia sana.
Uliumia sana jana.
Sana. Nilitegemea kwamba kama ni mwanangu afunge, ashangilie, wamshangilie Kagere, Kagere.
Meddie Kagere.
Sasa niliumia. Kagere anapofunga goli nafurahia kwamba anainamisha kichwa chini, alafu anainua mikono
Nyosha vidole viwili juu.
hivi, alafu anafumba jicho namna hii.
Ndio.
Hizo ndio mbwembwe za Meddie Kagere. Mzee, yani mambo yadhibitika kabisa hapa.
Namfurahia sana. Kabisa hizo.
Na mtazamaji, nipo na mzee ambaye inasadikika kwamba ni mzee Kagere, mzee Meddie Kagere. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza hapa. Na anasema kwamba hataondoka hapa Dar es Salaam, atapambana hadi kieleweke mpaka hakikishe kwamba ameonana na Meddie Kagere. Tufahamu kwamba Meddie Kagere ni mchezaji pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu yake ya Simba, na mzee anasema kwamba anamkubali sana na kuna vitu vingi sana ambavyo anaendelea kumuombea, japo kitu kimoja tu lazima waonane, na la sivyo
Yaani mimi sio Mungu kwamba nitamlazimisha Kagere kwamba anikubali. Kagere sijamlea mimi. Kagere kama alizaliwa, kuna watu walimlea mpaka akafikia hapo alipo. Mimi wale waliomlea nawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mungu awabariki kwa sababu walifanya kazi kubwa. Nawaombea yani Kagere Mungu alimwezesha. Tena wengine wanasema unajuaje Kagere kwa nini alipata wewe hujajua mpira, yeye mbona anajua mpira sana. Nikasema hiyo ningekewa yake, ni Mungu amempa. Sio lazima wote tucheze. Kwa sababu mimi niliwaambia kwamba familia yetu mpira hatuchezi. Tunaweza tukacheza vile vya pale nyumbani, lakini sio uwanjani kama hivi, kama Kagere hamna. Kwa hiyo kama ni Mungu alimwezesha, hiyo ningekewa alimpa.
Unamwambia nini sasa mama yake huko aliko? Kwa sababu bila shaka nakumbuka kwamba Tanzania nilishawahi kupita miaka hiyo nikakutana na mzee ama kijana fulani miaka hiyo, labda inaweza kaa ndo njia pekee hii ya kufahamiana sasa na Kagere yuko Tanzania huko.
Kwanza kabla ya hapo mimi namshukuru sana kwamba asante kumlea Kagere. Mimi sina nia naye mbaya, alijua hilo hata kama mama yake anasikia. Mimi nina nia nzuri na Kagere. Kagere tukishaonana tukakumbatiana, mimi niko tayari kufanya lolote lile, hata kumpeleka nyumbani wakamjua. Mimi Kagere sherehe niko tayari nimfanyie kwamba mwanangu nimempata. Naalika watu, sherehe inafanyika, na chinja ng'ombe, watu wanakula wanafurahi.
Mwanetu amekuja.
Kwa kama mama yake kule akiwa hai na anaona hizi harakati zinaendelea, mzee ndio umejitokeza sasa hivi, mama kule anaweza kawa anakumbuka mambo mengi sana.
Mama anaweza kama anayekumbuka, na yeye kama ikitokea kwamba labda tumekubaliana na Kagere, namshirikisha na yeye, namwambia bwana, hebu njoo tumuingize mwanetu. Sisi tunasema amasiro. Mwai anasema hivyo. Tumuingize ajue anakozaliwa ni wapi. Basi na mamake akiwepo.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.